Karibu sana katika channel Richstar, na katika video hii nataka nikufundishe namna gani tunaweza tukadesign YouTube element kama hii unavyoweza kuiona. Ni rahisi sana, haitachukua muda mrefu, lakini pia lengo la video hii ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa na mazoea mazuri ya kuifahamu Adobe After Effects. Lakini pia element hii unaweza ukaitumia kama una YouTube channel, lakini pia unaweza ukaitengeneza kwa mtu ambaye atakuwa anahitaji umdesignie na ukawa paid. Bila kupoteza muda, ningependa tuanze, na tutaanzia kwanza kwenye kudesign hii elements ikiwa katika muonekano wa static, yani ambao hauna animation yoyote. Baada ya hapo ndipo tutaipeleka kwenye Adobe After Effects kuweza kuifanyia animation. Kwa hiyo nitafungua Adobe Photoshop kama hapa umeshaiona nishafungua, na katika preset nitachagua katika sehemu ya film, kisha nitachagua HDTV 1080p, kisha nitaweka create, kwa itakuja kitu kama hivi. Lakini nitaenda solid, nitaweka rangi kama gray fulani hivi ili niweze kuona kila kitu ambacho nitakuwa na ki design. Kwa hiyo nitakuja nita create shape kama hivi, lakini hii shape nitakachokifanya itabidi tuigawe katikati. Kwa hiyo ukienda kwenye sehemu ya properties unaweza ukaona huku ndipo sehemu ambako naweza nikagawa. Kwa hiyo naenda sehemu ya height hapa, nitagawanya kwa mbili kama hivi. Kwa hiyo nitapata kitu kama hiki. Kwa hiyo nitaipa jina top, kisha nita duplicate, nitaandika bottom, yani juu na chini kama hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunazo mbili kama hivi. Hii ya juu nitaipa rangi mathalan ya blue kwanza, alafu ya chini nitaipa rangi nyeupe, lakini isiwe nyeupe pure, kwa utaandika tu F7 kama hivyo, tutaweka okay. Sawa. Kingine ambacho tutakiwa kukifanya ni kuiskeli kwanza ili tuwe na ukubwa wa kutosha kama hivi. Maanake tukienda kwenye After Effects basi tunaweza tuka scale in and out. Sawa, lakini tunahitaji tuwe na kona ambazo ziko round. Kwa hiyo nita click hapa sehemu ya kona, kwenye sehemu kunako nita click hapa sehemu ya kona kama hivyo. Kwa hiyo nitaanza kucheza na kona kama hivyo, nitaandika hapa 20 na hapa napo 20 kama hivyo unavyoweza kuona iko rounded, na bottom napo ni hivyo hivyo, nitaandika 20, nitaandika hapo 20. Okay, anyway, hapo tunakuwa tushamaliza stage ya kwanza, ni kuhakikisha kwamba tume design hizi shape ambazo zitabeba element zetu. Kwa hiyo nitaenda nita create duara kama hivi ambayo lenyewe lita act kama sehemu ambapo nitaweka kipicha. Kwa hiyo nitaweka hapa hivi, kisha nitaenda file, place linked, nitachukua picha yangu ambayo ni hii, nitaweka hapa hivi, nita right click, nitasema create clipping mask, kwa maana yake picha yangu itaingia ndani ya hii shape kama hivyo. Nitasema merge layer, kisha nitaipa jina lolote, labda nitaipa jina avatar kama hivyo. Sawa. Kingine ambacho tunahitaji kuweka ni kuandika maneno ya channel. Kwa hiyo utaandika channel yako. Mimi channel yangu inaitwa Richstar, kwa hiyo nitakuja nitaandika hapa jina neno Richstar kama hivyo. Utabadilisha rangi, utaweka nyeusi, lakini pia maneno yawe bold na utayaongeza size. Umeona? Size inategemea pia maneno yako kama ni marefu au ni mafupi.
Mfano mimi channel yangu ina jina fupi, kwa hiyo nitaandika hivi hapa, nitaweka hapa hivi. Okay, labda tuweke 90. Sawa. Nita duplicate tena nitashusha chini, lakini haya maneno nitaweka yawe madogo kama hivi, lakini nitaweka iwe regular. Kwa hapa chini nitaandika subscriber, kwa labda ni 333.7 k, nitaandika subscribers, subscriber. Yep, kama hivyo. Nitaweka labda medium, nitapunguza labda mpaka 40 kama hivi. Lakini pia haya maneno ya chini hayahitaji yawe na rangi hii, iwe kidogo kama hivi, kwa sababu lengo ni mtu asome kwanza haya maneno ya juu. Hivi ni vitu ambavyo katika kozi zangu ninazofundisha nimeelekeza sana. Kwa hiyo kama mtu kidogo una changamoto kwenye upande wa Photoshop, ni vizuri ukajipatia premium course ambayo inakufundisha mwanzo mwisho kuhusiana na Photoshop kwa bei ya shilingi 30,000, 20,000 tu unapata. So hapo tumeshaweza kuandika subscriber Richstar, tumeweza kuandika kama hivyo. Kwa hiyo tutasogeza tena huku hivi, show control, punguza ukubwa kama hivi. Sawa, fresh. Tutabidi tuweke button ya subscribe. Kwa hiyo nitaandika hapa neno subscribe, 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 tutaweka neno bold subscribe kama hivyo, teka hapa. Lakini pia nitaweka button, kwa maana mtu atabonyeza hapa hii button. Sasa button kidogo ni tricky. Tutaweka kwanza rangi nyekundu hivi, alafu tutaweka rangi nyeupe, maana yake subscribe. Okay, kingine nitakachokifanya nita select hivi vyote viwili, nitavigroup, nitaipa jina subscribe, nitaiduplicate tena, nitaenda kwenye sehemu ya subscribe, nitaandika subscribed, yani ni neno litatokea hivi baada ya mtu kubonyeza button ile subscribed. Lakini pia rangi tutabadilisha, tutaweka gray kama hivi. Kwa hiyo tuna button mbili, subscribe na subscribed. Sawa, hii tutaipa jina subscribed kama hivyo. Utakuja kuona matumizi yake jinsi itakavyokaa. Kingine tutabidi tuweke kengele. Kwa hiyo nitaenda place linked, nitaweka kengele. Okay. Na huyu na huyu wote tutabidi tuwaweke. Tutaweka kengele kama hivi. Sawa. Kingine tutakachotakiwa kukiweka ni ile kasa. Kwa hiyo nitaipandisha juu, nitaipa jina kasa, alafu nitaipa jina bell. Kwa hii ni kasa ambayo yenyewe itakuwa inatembea. Lakini changamoto moja tulionao ni kwamba kasa hii inabidi tuifill na rangi ndani. Okay, sawa. Kwa hiyo tutaenda kingine tutakachokifanya, tutaweka hapa picha au bana yetu, content place linked.
Labda nitaweka hii kama hivi. Nitaenda kwenye sehemu ya top, nita right click, nitasema clipping mask kama hivyo. Nitaipandisha juu kidogo kama hivi. Umeona? Labda hapa nitaandika neno Richstar. Kwa hiyo mwisho wa siku natumaini itabidi uwe na kitu kama hiki. Kwa hiyo tunafanyaje? Nitaenda nita save as, nitaweka okay. Kwa hiyo tushamaliza ku design element, kinachofuata sasa ni kufungua Adobe After Effects. Kwenye Adobe After Effects sitaongea sana, tutaenda direct kwenye kudesign hii vitu, lakini pia kuna kozi ya Adobe After Effects pia natumaini itakusaidia sana kwa mtu ambaye unapata changamoto kwenye kujifunza. Kwa hiyo nitaenda nita create new composition, na kwa sababu ni YouTube basi nitaenda kwenye frame rate ya 30 per seconds na nitaandika jina la hiyo project element labda 22, sekunde 10 zinatosha, nitaweka okay. Baada hapo nita double click niweze ku input element yangu, nita select kisha nitasema retain layer size, nitaenda inputs, nitaweka okay. Baada hapo nita double click kwenye element yangu na vitakuja vitu kama hivi. Kwa hiyo lazima tuanze kuvi arrange vitu, tuanze kuanimate vitu vichache vichache, kisha ndo tunakuja vitu vikubwa. Kwa hiyo nitaizima kwanza subscribe, kisha nitaanza sasa kuselect baadhi ya vitu. Background nitaiacha kwanza, nitaenda kwenye bottom, nitaenda kwenye avatar, nitaenda kwenye Richstar, nitaenda kwenye subscribe, lakini pia nitaenda kwenye sehemu ya bell. Hivi vyote nitavi right click alafu nitasema precompose. Umeona? Kwa hiyo nitaandika hapa bottom, nitaweka okay. Baada ya ku precompose, maana yake nakuwa na element hii. Nitaizima kwanza kasa. Sawa. Nitaanza kuianimate hii bottom. Kwa nitaenda position, nita separate dimension, kisha nitaenda kwenye Y, nitaenda mpaka sekunde ya kwanza, nitaweka keyframe, nitarudisha nyuma, nitaipandisha juu kama hivi. Kwa hiyo tutakuwa na animation yetu inaenda hivi, lakini inaenda static sana. Nitarudisha mpaka frame ya 20 kama hivi, kwa hiyo itakuwa ni sawa hivi. Nita right click, nitasema easy ease. Kwa hiyo kwa sababu natoka juu inashuka chini, kwa hiyo tujaribu ku speed up mwanzoni tuweze kuona inakuwaje. Unaona imeenda faster, kwa hiyo nitaweka hivi. Yep, kama hivyo inaenda faster sana, kwa nita push mpaka sekunde ya kwanza. Yeah, I'm happy na nilichokiona hapa hivyo. Pia tutaenda kwenye upande wa top ambayo ni huyu top, hana mambo mengi, kwa hiyo naye nitaenda kwenye position, separate dimension, kisha nitaweka keyframe kwenye Y, nitarudisha nyuma, yenyewe nitashusha chini kama hivi, kwa hiyo zitakuwa ni zinapishana hivi, umeona. Kwa hakikisha umeshusha mpaka sehemu ambapo imedisappear kabisa. Nitaenda nitaweka keyframe easy ease, nitaenda kwenye graph editor. Napo nataka mwanzoni ianze kwa speed, lakini kadri inavyoenda ina ni hii shuka kama hivyo.
Yeah, kama hivyo fresh. Lakini sasa tunahitaji kuna sehemu iwe invisible. Kwa hiyo tutaanza na top. Nitaenda kwenye rectangle tool, nitachora shape kama hivi. Hakikisha inakaa sehemu ile ile ambayo unataka ikae hapo hivyo, iko sawa. Kwa hiyo tutampa jina mask. Kwa hiyo tutaandika top mask kama hivyo. Kwa kama ni top mask, maana yake itabidi akae kwenye sehemu ya top. Uta select, uta click sehemu iliyoandikwa toggle switches, utatoka kwenye nani, utaweka alpha matte top mask. Kwa maana yake layer yetu hii ita disappear, yani itapotea sehemu ambapo ufito mwekundu haupo. Umeona? Kwa hiyo itakuwa hivi. Sasa hapo tumemaliza kwenye upande wa top mask. Kwa hiyo tutakuja naye kwenye sehemu ya bottom. Kwa hiyo tutachora nayo shape kuanzia hapa hivi. Hakikisha unachora sehemu ambako iko sahihi zaidi. Kwa hiyo iselect, ishushe taratibu mpaka hapo hivyo. Sawa. Huyu kwa sababu ni bottom, but tutamwandika bottom, bottom afu mask kama hivyo. Tutabidi tumweke sehemu ya layer ya bottom. Kwa hiyo tutaenda kwenye sehemu ya bottom, maana yake bottom juu yake kuna mask. Kwa hiyo nita click, nitasema bottom mask kama hivyo, caps lock release. Kwa hiyo tunapata kitu kama hiki kama unavyoweza kuona hapo hivyo. Sawa. Hapo stage hiyo muhimu ya kwanza ya kuhakikisha hivi element unazi animate tumeshamaliza. Kwa hiyo tunabidi tuanze ku animate hizi element za ndani hizi. Kwa hiyo nita double click kwenye neno bottom kwa sababu mwanzo tulizi clip mask kama hivyo. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya hapa ni nini? Kuna vitu ambavyo mwanzo tulivisahau ambapo ni subscribe pamoja na subscribed. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya, okay, tunaweza tukaenda tukasema cut, tukaja kwenye sehemu ya composition yetu, ukaenda edit, ukasema paste. Yeah, kwa hiyo zimekaa hapo hivyo. Sawa, tumesha fix hilo tatizo. Nitaanza na neno, nitaanza na avatar, nitaenda scale, nitaisogeza labda mpaka frame ya 20, nitaweka 0, kwa itakuwa ni hivi. Inaenda slow sana, nahitaji iende faster, kwa itakuwa ni kama hivyo. Right click, nitasema easy easy, kwa itakuwa ni kama hivyo. Tutakuja kwenye neno Richstar. Kwenye Richstar sasa tutataka tu text iwe na type. Kwa nitaenda kwenye layer, nitasema create to editable. Kwa nimebadilisha text kwa kwenye format ya Photoshop iwe kwenye editable. Kwa sitataka nitumie muda mwingi sana kwenye ku nani hii, kuna preset ambazo tayari nikishaziandaa, kwa nitachukua tu nitadondosha hapa hivi. Unaona, nitaenda kwenye file, project settings, niweke vitu sawa. Okay. File, project settings, expression, legacy, weka okay. Kwa nitaenda kwenye Richstar, nita kwenye text, yeah, kama hivyo.
Sawa, baada ya hapo napo nitakuja kwenye neno subscribe, kwa subscribers, kwa nitaenda create editable kama hivyo. Nitachukua naye huyu nitamdondoshea hivi, unaona, kwa zitakuwa hivyo, lakini nitahitaji huyu achelewe kidogo, kwa itakuwa ni labda mpaka frame ya 5 kama hivyo, fresh. Tunakuja kwenye kuanimate neno subscribe na subscribe. Kwa hiyo tutaanza kwanza na neno subscribe. Tulisahau pia neno cursor, lakini usijali, tutabidi tuanze kuanimate cursor. Kwa hiyo hiki ni kimausi, kwa hiyo maana yake lazima tuki animate vizuri. Kwa hiyo tuassume kimausi kimetoka huku za hivyo, utaenda kwenye position, separate dimension kama hivyo, utaenda kwenye Y, utaweka keyframe labda mpaka hapa, utaipandisha juu, manake utaenda kwenye hapa hivi, sawa. Kwa hiyo itakuwa ni hivi, inabidi ende faster, kaweka easy easy, kwa itaenda ya kama hivyo, lakini inavyoishia inabidi ishie slow kama hivi, kwa hiyo itakuwa ni safi. Kwa hiyo itakliki hapo, kisha ita stay kidogo kama hivi. Kwa hiyo tutaweka points, itakaa, alafu tutasema itarudi chini kidogo kama hivi. Kwa hapa ndipo tutaanza kuweka X position, weka keyframe labda mpaka hapa, kisha weka hapa hivi. Okay, pandisha juu kidogo kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ni ya kama hivyo. Kwa nitaenda nitasema easy easy, alafu tunavyotaka ikisogea hivi iwe na slowly, kwa hiyo itakuwa ni ya kama hivyo. Lakini pia unaweza ukaweka kama movement fulani hivi ikitoka hapa, utaweka labda keyframe hapa, utaweka na hapa keyframe. Lengo ni kwamba iwe na kama ina move kidogo, labda iwe oops, labda hapa hivi i move kidogo hivi, manake mshale upinde kidogo ya kama hivyo, yani isiwe imetoka direct imenyooka, kwa sababu mtu anaposogeza mouse kidogo kunakuwa na nani. Counter select Y position, alafu tutataka kona iwe kubwa, kwa hiyo itakuwa ni yap kama hivyo. Kwa maana yake ni kwamba kutoka hapa hadi hapa tasogeza kidogo hivi, asikilizie kidogo, sawa. Kwa tutakuja kwenye Y position, hapo itabidi tufanye hivyo hivyo, kwa itakuwa ni hivyo, sawa. Kwa hiyo tushaweza kuanimate cursor. Bahati mbaya huyu wakae sawa hivi, kwa itakuwa ni okay. Kwa akitoka hapa akija hapa ata click, manake itaenda Unaweza uka simulate ile effect ya kuclick. Kwa hiyo tutaenda kwenye scale, tutaenda labda frame chache mpaka 20, utaweka 50, alafu utarudisha tena frame scale ile ya mwanzo. Kwa hiyo itakuwa ni inabidi ile ni tukio la faster. Kwa hiyo hivi, kwa maana ya unaweza ukaona imeclick yani. Kwa wakati na click hapa hivi, tunabidi tuje huku kwenye button ya subscribed ndio itokee. Kwa hiyo utaipunguza urefu mpaka hapa hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi. Yeah. Kwa hiyo itakuwa ni hivi. Nadhani ni hapa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni yeah, hivyo. Lakini pia akitoka hapo ataenda mpaka kwenye hapa, napo itabidi a click. Kwa hiyo utakopi hizi keyframe utapaste hapa hivi. Kwa maana yake napo hapa ata click pia kama hivyo. Kwa hiyo nitaenda nitabonyeza U kwenye position, nitaweka keyframe kama hivyo, maana yake nitahitaji kasa itoke. Kwa hiyo kama nahitaji kasa itoke, basi naweza nikakopi tu hizi keyframe za mwanzo nikaja nikazipaste huku mbele. Kwa maana yake itakaa hivi, alafu itarudi ilikotoka. Umeona? Ya, kama hivyo. Kwa hiyo tunataka akiklik hii button ibadilike rangi. Kwa hiyo tunafanyaje? Tutaenda kwenye bottom kama hivi, tutahakikisha tunaangalia, kumbe alikliki hapa hivi. Baada ya kuclick sasa hapa ndipo rangi inabidi ibadilike. Kwa hiyo tutaenda kwenye bell, tutabonyeza control D, tutaenda kwenye effects, generate, fill, tutabadilisha rangi, tutaweka rangi ya blue kama hii. Umeona, kama hivyo. Kwa hiyo maana yake akienda kiklik hivyo button inabadilika rangi. Nadhani tuweke rangi ya njano fulani. Yep, ila hii ya mwanzo ndio tuweke blue. Kwa hiyo tutaenda kwenye effect, generate, fill, tutaweka rangi ya blue fulani kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapa tulichokifanya ni hiki. Ya, kama hivyo. Lakini ukiona inachukua muda mrefu sana, maana yake unaweza ukaselect huyu ukarudisha nyuma kama hivi. Japo kumbuka ukirudisha nyuma maana yake na kule vitu vinaharibika. Kwa hiyo itakuwa ni hivi. Ya, kwa hiyo sehemu ambako ana click hapa ndipo utarudi huku, utasogeza hii bell kama hivyo. Kwa hiyo utarudi. Ya. Sawa, hapo iko poa. Kila kitu kipo sawa.
Kwa hiyo baada ya cursor kuondoka, tunahitaji sasa turudishe vitu vipotee. Tunafanyaje? Utaenda kwenye bottom, utabonyeza U, uta select hii keyframe. Wakati uko hapa utaadi tena keyframe points hapa, utasogeza labda mbele frame kadhaa, utacopy, utapaste hivyo, labda twende mpaka kwenye 7 hapa hivi. Umeona? Utaenda pia kwenye top, utabonyeza U, utarudi nyuma kama hapa, utaadi keyframe, utaenda mbele, copy huyu, paste, kwa zitapotea hivi. Kwa hiyo animation yako itakuwa iko hivi. Kwa hiyo utaenda kwenye composition settings, ushajua kabisa aha, kumbe ni sekunde 7. Kwa hiyo utaweka 07 kwa sababu ukipunguza pia muda ukaupata ule muda ambao sahihi kabisa ambao utarenda, basi pia itachukua muda mfupi kwenye kurenda. Kwa hiyo baada hapo unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye background kuizima ili tuweze kuexport kitu ambacho kipo kama hivi. Tuna export vipi? Unaenda kwenye composition, unaenda kwenye pre-render. Ukienda kwenye pre-render utasave sehemu yako, labda nitasema mimi nitasave kwenye D, nitaweka save, nitabadilisha kwenye custom AVI, nitasema QuickTime, nitaweka none, lakini pia nihakikishe nimeweka RGB and alpha, maanake nitakavyo export video itatoka ikiwa katika muonekano wa transparency, yani nyuma hainakuwa haina kitu. Kwa hiyo ukiweka katika video yote juu yake inakaa bila kuwa na background. Baada hapo utaweka okay na utabonyeza render. Yep. Kwa unaweza ukaona hapo kila kitu kimemaliza. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kumbuka pia kusubscribe katika channel yangu, lakini pia nipende kukuambia na courses ambazo naziuza kama hivyo unavyoweza kuziona. Ni njia moja wapo ya kuweza kunisupport mimi ambaye nafundisha hivi vitu, maanake ukinunua kwa namna moja ama nyingine kosi, gharama hizo hizo ndizo zinazotumika katika kuhakikisha channel ina run, lakini pia kuweza kutoa tutorial nyingi zaidi. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine.